Wewe mke, alafu huku kuna mume, alafu huku kuna chali. Nyumbani umeshapika, maana sio saizi tena unaanza kwenda kuchambua mboga tena ikawa shida nyumbani.
Kushapikwa. Yes.
Vipi hivi nyumbani huwa inakuwaje? Wewe Simba, alafu hapa kaka yetu yuko Yanga. Kama mnapopoteza mechi huwa inakuwaje nyumbani?
Huwaga tunataniana tu. Utani ukizidi sana, mmoja akikasirika, mwingine anashuka chini, maisha yanaendelea.
Wewe ukiona maji ya shingo unalia kwanza.
Akasilie na nyamaza. Maana siku zote unaambiwa mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa ashuke, asiwe juu. Kwa hiyo nikishamwona yuko juu, mimi nashuka chini. Umeona eh? Mimi nakwambiaje? Hawa acha wapige kelele. Sisi tumeshazoea. Tangia kwanza hata mwaka jana Bangala, umeona hivi hivi.
Wanaanzaga hivi?
Hivi hivi. Wanaanzaga hivi hivi, alafu baadaye wanakwambia Simba anabebwa. Simba wamenunua sijui mechi. Hivi hivi. Mimi nawaambiaje? Tusije kulaumiana baadaye.
Wangu Sikalili, unamjua Bangala?
Umeona? Tusije kulaumiana.
Kuna Aucho, kuna Diarra.
Bwana, mwisho wa siku mnakuja kuishia na Mapinduzi Cup mzee.
We, hiyo ndo tumeshaanza pa huu moto hauzimiki. Kwanza mimi nachosema, mwanangu kidogo kaa chini eh. Subiri baba naongea eh. Subiri. Mimi nachosema kwamba watu wa Yanga jamani, watu wa Yanga mpo? Tupo. Mpo. Kila nikisema mnasema ami. Mungu muingize Manara peponi. Muingize GSM peponi. Muingize Faisal peponi. Bangala, Diarra, Yanga yote iende peponi.
Alafu mke wako
Nguo nyekundu wote wanifate nyuma. Asante sana, sina la kusema zaidi ya ushindi. Yanga oye! Yanga ndio kidume leo kwa Mkapa. Azam leo kalala na kula askrimu tu. Ali miaka 100 Azam atakuwa na lamba askrimu tu. Yanga hii inacheza na Azam, Azam anaonekana mbovu kutokana Yanga iko imara. Alafu mimi nachoomba TFF upande wa mzunguko Yanga ikicheza kiingilio upande wa mzunguko kiwe 30,000. Tuko tayari kulipa hela ndogo na namuomba GSM Mayele kama tulimpa milioni 900 amuongeze mshahara. Mayele tunataka achukue milioni 30 kwa mwezi. Faisal achukue milioni 40 kwa mwezi. Na wachezaji wengine wote waliobaki tuwape milioni 10 10. Lakini huyo Mayele tumuongeze fika hata milioni 40 kwa mwezi. Yanga ndo tajiri wa kwanza GSM hayupo Instagram. GSM ndo tajiri wa kwanza duniani hayupo Instagram. Na ndo tajiri anasaidia, timu zote. Timu
Bwana, mmetisha sana.
Simba TV sulishaongea. Mimi nasemaje? Yanga wote wataingia peponi. Asante sana.